Forming Christ in the Believer. TvGrace International presents the ineffable words of God, the gospel of grace, on the lips of the man, Christ Jesus, Abba Father.
Tunayo ujumbe. Kichwa cha ujumbe ni kichwa cha kanisa.
Hebu tutafute haraka kitabu cha kihistoria cha Yohana ili tusonge mbele. Yohana sura ya 14 mstari wa 18. Kwanza,
Jua kitabu cha kihistoria, sio Injili kama mfumo wa dini unavyoita.
Hiki ni kitabu cha kihistoria
tangu siku za Yesu,
katika siku za mwili wake. Si Agano Jipya kwa sababu Yesu alikuwa hajafa wakati lilipoandikwa. Ndiyo maana naita ya kihistoria.
Sio kumchukiza mtu yeyote, lakini Agano Jipya kwa kweli huanza na kifo cha mtoa wosia.
Na hivyo kitabu hiki kiliandikwa kabla hajafa. Kwa hiyo si Agano Jipya,
bali ni hadithi ya mambo kwamba Yesu alisema nilipokuwa
hapa duniani. Hivyo
kuna ahadi katika aya ya 18
ambapo Yesu anasema katika mstari wa 18, nitawaacha yatima, nitakuja kwako. Zingatia, mada ni kichwa cha kanisa. Leo tunazungumza juu ya kichwa. Akili iko wapi? Ambapo katika mwili, kichwani. Lakini basi ona kwamba Yesu anasema sitawaacha ninyi yatima. Je, kwamba dunia ilikuwa yatima? Ndiyo, ulimwengu ulikuwa yatima. Kwa sababu Torati ilikuwa ni agano lililoongezwa. Huo haukuwa moyo wa Mungu. Kwa hiyo, katika siku za mwili wake Yesu aliona kanisa kama yatima. Musa hakuweza kufanya lolote. Manabii, hakuna aliyeweza, usifanye chochote. Anaposema sitawaacha yatima ni kwa sababu
dunia nzima
alikuwa yatima, kufuata sheria, wakimtafuta Mungu katika mahekalu.
Kulikuwa na hali ya yatima. Basi baada ya kuahidi sitawaacha mayatima, kisha anasema katika aya
katika sura ya 16 mstari wa 12. Angalia inavyosema mstari wa 12. Anasema bado ninayo mengi ya kuwaambia,
lakini sasa hamwezi kuwastahimili.
Anamaanisha, anasema sitawaacha yatima, lakini siwezi kuwaelezea bado.
Kwa sababu nikikuambia nilicho nacho kwa ajili yako,
hutaweza kuishughulikia.
Ina maana kwamba anaposema nitawapelekea mfariji, sitawaacha yatima. Miaka nenda rudi, na kwa miaka 2000 kanisa limekuwa yatima. Ingawa alikuwa na baba, lakini mambo mengi hayakuweza kusemwa, kwa sababu ingawa Paulo alikuwa baba, alikuwa baba kwa maana ya kuacha habari iliyoandikwa.
Lakini Paulo hakufanikiwa chochote. Dunia ilibaki kuwa yatima kwa sababu aliuawa. Hawakumwamini.
Kwa sababu wale wanafunzi waliokuwa yatima,
kwa sababu wanafunzi pia walikuwa yatima. Vema, anasema nina mambo mengi ya kusema, lakini sitawaambia. Kwa hivyo nitawaacha yatima.
Maana uzazi unakuja pale unapokuwa na taarifa.
Kunaweza kuwa na watu watatu, watatu mbele. Ikiwa hujui baba yako ni nani, wewe bado ni yatima. Kisha anasema ninayo mengi ya kuambia, sitawaacha ninyi yatima. Sasa sitakuambia chochote bado.
Na kisha anamtumia Paulo kuweka msingi, lakini Paulo anauawa, na Paulo anasema wote wameniacha.
Paulo hakuweza kufanya hivyo. Anasema baada ya kuondoka kwangu watakuwa watumwa na watabaki yatima. Kwa hiyo kwa miaka 2000 kanisa limekuwa yatima.
Yatima katika kwa maana kwamba yeye amekuwa hana kichwa.
Kumekuwa hakuna mwelekeo.
Kwa hiyo na uthibitisho upo katika maelfu ya madhehebu yaliyopo. Tazama, kuna Wakatoliki, kuna Waprotestanti, kuna Wamormoni, kuna Mashahidi wa Yehova, kuna watu wa kiroho, kuna wainjilisti kutoka sehemu mbalimbali na wote wanasema ambao hawakubaliani.
Wengine husema ubatizo ni kwa kunyunyiza, kumwaga kijito kidogo cha maji kutoka juu. Wengine wanasema lazima iwe kwa kuzamishwa.
Na wengine hutumia ibada tofauti, sherehe na zote zinatofautiana. Kwa hiyo kuna utofauti.
Kana kwamba wanasema hatuna kichwa cha kutuelekeza. Ndiyo, kuna kichwa hapa, mkuu wa Kikatoliki, mkuu wa Kiprotestanti, mkuu wa Shahidi wa Yehova, mkuu wa Mormoni, mkuu wa Methodisti, mkuu wa Kibaptisti na mkuu wa Kipentekoste. Na kuna maelfu ya vichwa, lakini ni kichwa. Mwili unaweza kubeba kichwa kimoja tu, hauwezi kubeba vichwa vingi hivyo. Kwa hiyo alituonya. Hebu tuangalie sasa kitabu cha kihistoria, kitabu cha mapema zaidi, Luka. Angalia Luka anasema nini. Luka sura ya 9. Kwa sababu alisema mambo haya kabla ya kwenda msalabani.
Na kwa hivyo sasa tunao ushahidi, na kwa sababu ya nyaraka 14 za Paulo tunaweza kugundua ufunuo huu. Sura ya 9
mstari wa 57 na 58. Luka sura ya 9 mstari wa 57 na 58. Wanaenda. Je, sisi sote tupo? Ndio. Unaweza kutazama ubao wa kielektroniki ikiwa huna Biblia. Anasema walipokuwa wakienda, mtu mmoja akamwambia njiani, Bwana, nitakufuata kokote utakakokwenda.
Yesu akamwambia, mbweha wana pango na ndege wa angani wana viota, lakini mwana wa Adamu hana pa kulaza kichwa chake.
Kana kwamba kusema hii, mtu huyu anasema, tazama, nitakufuata popote uendako. Naye Yesu akamwambia,
usizungumze sana. Angalia, usiseme ujinga.
Kwa sababu huna moja.
Bado sijafichua mawazo yangu. Uko katika hali ya yatima. Vipi unaweza kuniahidi kuwa utanifuata ikiwa huna riziki ya kunifuata?
Angalia anachomwambia, angalia, nitakufuata popote unapotaka. Lakini angalia anachosema, angalia, mbweha
ndege wa angani. Sasa mwana wa Adamu hana pa kulaza kichwa chake. Na pengine unafikiri, mchungaji, kwamba alikuwa maskini sana, hakuwa na mahali pa kununua mto. Je, alihitaji mto? Hapana, lakini alikuwa na mweka hazina na Yuda aliiba na alikuwa na ziada ya kutosha kwa ajili ya mambo mengine. Angewezaje kununua mto au godoro au kitu ambacho angeweza kupumzisha kichwa chake?
Sikuwa nikizungumza kuhusu hilo.
Hakufanya hivyo, hakuwa na pa kuweka mawazo yake. Hakuwa na pa kuweka mapatano bado.
Kisha akamwambia, tazama,
mpaka nipate mtu na kumpa maelekezo, huwezi kusema kwamba utanifuata kwa sababu unakwenda kumfuata Yesu wa Nazareti.
Utafadhaika kama kila mtu mwingine. Tazama, Musa amekasirika, kila mtu amekasirika. Dini zina shida. Angalia, wote wanatofautiana. Ndiyo maana hawawezi kutustahimili.
Kwa sababu wanatusikia na kusema ni nini hicho? Je, huoni kwamba wako hivyo wa mbali sana? Ni mayatima, hata huduma hii ikifika hawajui kupambanua. Kisha Yesu anasema, tazama, mwana wa Adamu hana pa kulaza kichwa chake.
Hakuweza kuwategemea mitume kwa sababu angewategemea nini wale watu 11? Fikiria, wanaenda kuhubiri dini ya Kiyahudi kwa watu wa mataifa.
Siwezi kuiweka chini. Lazima nitafute mwanaume wa kulaza kichwa changu kwa muda. Nitaiweka kwa Pablo. Na ndiyo maana Paulo alisema, lakini sisi tunayo nia ya Kristo. Kwa mara ya kwanza. Ndiyo maana Yesu katika siku za mwili wake alisema, msimuite mtu yeyote baba yenu. Katika siku za mwili wake alisema, msimuite mtu baba, kwa maana kumwita mtu baba ndiko kumtambulisha, unatoka yatima.
Huko nyuma hakuna mtu angeweza kumwita mtu yeyote baba.
Basi Paulo akija, Paulo asema, nilikuwa baba kwenu, nanyi mlikuwa wana wangu, kwa sababu Paulo alileta kitu ambapo Yesu Kristo aliweka kichwa chake kwanza.
Haukuwa mto. Sikia hili wazi, uliyebarikiwa.
Ninataka kukata rufaa kwa uelewa wako wazi. Nataka kukuokoa. Tafadhali elewa, kwa sababu hatuzungumzii yeye kutafuta mto. Siku zote nilijiuliza, hey, kwa nini hana mahali popote pa kulaza kichwa chake? Hata kama iko kwenye hori, unaweza kulaza kichwa chako au popote. Ikabidi alale, maana alikuwa binadamu kabisa. Alihitaji kulala.
Lakini basi ningesema hiweka kichwa chake chini. Vipi, huna mto? Ni kwamba sikuwa nayo
mahali pa kuweka hekima iliyoamriwa.
Na hatimaye
maana aliipata kwa Paulo.
Lakini hayo yalibaki pale, yalibaki yameandikwa bila kufunuliwa, kwa maana kama vile ilivyokuwa kwa mataifa. Kisha ikawekwa kusimama karibu, kama tunavyosema.
Hivyo habari kichwa kiliacha habari fulani kwa Pablo,
lakini alirudi miaka 2000.
Ulimwengu katika yatima, na Kristo hakuwa na pa kulaza kichwa chake. Nilikuwa nakuja mjini na huo na mji huo pale alipolaza kichwa chake
ni katika wizara hii.
Kwa mara ya pili alipata mto mzuri
na kuweka kichwa chake nyuma.
Je, ni nini kusudi la mwili kuwa na kichwa?
Waefeso sura ya 4 mstari wa 15 tafadhali. Haraka sasa.
Waefeso.
Zingatia wale mnaonitazama mtandaoni. Tafadhali jifunze hii. Kwa sababu tunazungumza juu ya uzima au kifo. Kama wewe
huelewi ujumbe hiyo,
Yesu Kristo anakuambia sasa hivi, utashindwa kama mtu wa kidini ama chochote kile. Utashindwa
kwa sababu kichwa chako kinazungumza nawe. Kichwa.
Sura ya 4 mstari wa 15. Angalia jinsi inavyosema.
Anasema, lakini kusema ukweli kwa upendo, na tukue katika mambo yote hata katika yeye aliye kichwa, ndiye Kristo, ambaye kutoka kwake mwili wote unashikamana na kushikanishwa kwa kila kiungo kipatikanacho chenyewe, kulingana na shughuli za kila mshiriki, hupokea ukuaji wake ili kujengwa katika upendo. Kwa mara ya kwanza katika historia tunapata huduma ambayo ina kichwa na inayojilisha na kujisaidia yenyewe, na sote tunaamini sawa. Umoja wa Roho umeweza kufika.
Usiniambie kwamba kanisa Katoliki lina kichwa, kwa sababu ikiwa na kichwa ni mgonjwa sana. Je, unaona kwamba Waprotestanti na wainjilisti wana kichwa? Ndiyo. Na kwa nini wanatofautiana sana ikiwa wana kichwa?
Hadi sasa katika hadithi,
kichwa cha Kristo kilikuwa bado hakijafika duniani. Hakuwa ameweka kichwa chake nyuma.
Kwa sababu ikiwa kuna mwili na kichwa, mwili na kichwa huenda pamoja na kusaidiana kukua katika upendo.
Kwa sababu hii ni huduma ya upendo. Ukweli ni kwamba hatuwajui ninyi kwa jinsi ya mwili.
Tazama, ni onyesho kuu la upendo ambalo mtu anaweza kupokea.
Hatuvutiwi na mambo yako ya nyuma. Ukifika hapa, tazama, sijali kuhusu kilichotokea hapo awali katika maisha yako. Jambo muhimu kwangu ni kwamba wewe ni mteule, mteule. Lakini tazama, nitaenda kanisani kwako, hujali mimi ni nani? Hapana, sijali. Sijui wewe binafsi. Lakini si unajua niliua watu watano. Kweli ungeweza kuua 100 na nisingejali.
Hapana, lakini nina rekodi nyeusi. Inaweza kuwa nyeupe, nyeusi, kijivu au chochote. Ikiwa umechaguliwa, umechaguliwa, na hiyo ni kama maji ambayo yamepita. Zamani zako zimezikwa mara moja.
Kwa sababu unajua utambulisho wako wa kweli.
Sasa tazama inavyosema. Inasema nini?
Injili ya kichwa, Waefeso sura ya kwanza. Sasa tunaenda kwenye aya, samahani, kwa sura ya kwanza aya ya 22 na 23. Mstari wa 22 unasema, na kuweka vitu vyote chini ya miguu yake,
akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote.
Nani?
Naye akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa, ambalo ndilo mwili wake, ukamilifu wake, anayekamilisha yote katika yote. Akikuwa katika neema, ana kichwa kimoja. Na kichwa hicho
inafanya kazi na kanisa.
Kanisa linatambua kichwa chake. Ndiyo maana sijawahi kujiita chochote hapa. Sijawahi kujipa cheo. Unajua nani ananipa cheo? Kanisa.
Kwa maana inasema hapa kwamba kanisa ni mwili wake.
Na kanisa linajua jinsi ya kutambua kichwa chake,
kwa sababu anatembea vizuri, anatembea katika njia sahihi, ana miongozo.
Kwa mara ya kwanza katika historia, ndugu.
Huduma hii ni nzuri sana. Hiyo kwa mara ya kwanza tangu mbinguni,
kichwa cha Mungu kinashuka na mwanamume anayeitwa Jose Luis de Jesus anakiweka ndani. Waraka wa kwanza kwa Wakorintho sura ya 2. Hebu tuone kichwa kinafanya nini.
Anapolaza kichwa chake, tazama jinsi Mtume Paulo anavyozungumza katika sura ya 2 ya waraka wa kwanza kwa kanisa la Wakorintho.
Katika mstari wa 6
anasema, hata hivyo, twanena hekima miongoni mwa wale waliofikia utu uzima, na hekima siyo ya karne hii,
wala wa watawala wa nyakati hizi wanaoangamia. Lakini twanena hekima ya Mungu katika siri, hekima iliyofichika. Hapo ndipo alipolaza kichwa chake. Hekima iliyofichwa ambayo Mungu aliazimu tangu milele kwa utukufu wetu. Kwa hiyo akasema, sitawaacha kuwa yatima.
Sitawaacha ninyi yatima, nitawapa taarifa. Na ndiyo hekima iliyofichwa ambayo Mungu aliazimu tangu milele kwa utukufu wetu, ambayo watawala wa dunia hii hawakuijua. Kwa maana kama wangejua hawangalimsulubisha Bwana wa utukufu. Lakini kama ilivyoandikwa, jicho halijaona wala sikio halijasikia,
wala hazijaingia katika akili ya mwanadamu, ndani ya moyo wa mwanadamu, ni zile ambazo Mungu amewaandalia wale wanaompenda. Lakini Mungu ametufunulia hayo. Kwa nani? Kwa nani? Unaona hiyo roho imeandikwa kwa herufi kubwa hapo.
Mungu alitufunulia kwa Roho, kwa sababu Roho huchunguza kila kitu, hata vilindi vya Mungu.
Kwa hiyo akizungumzia roho ya mwanadamu asema, kwa maana ni nani kati ya wanadamu ajuaye mambo ya mwanadamu isipokuwa roho ya mwanadamu? Roho kwa herufi ndogo.
Lakini roho ya mwanadamu iliyo ndani yake. Kwa hiyo hakuna ajuaye mambo ya Mungu lakini Roho wa Mungu. Na alipo Roho wa Mungu, hapo ndipo penye uhuru. Hapa kuna Roho wa Mungu. Ninasadiki kabisa kwamba kichwa cha Mungu kiliwekwa ndani ya kichwa changu.
Nina ushahidi. Kuna ushahidi. Ni lazima kutoweza kuona. Ndivyo ilivyotokea katika huduma yetu.
Na ninyi ni kanisa la Bwana, na huu ni mwili.
Hiyo siyo ya kuchelewa. Ninasema hivi kwa huzuni kubwa, lakini makanisa mengine yamepuuzwa. Utaniambiaje hicho ni kichwa cha Mungu kama hakilingani?
Haikubaliani na Injili wala na maandiko.
Kila kitu tunachokiona na
hawakubaliani, kwa sababu kichwa ndicho kinachofunua kwamba katika nyaraka 14 za Paulo, hapo ndipo akili ya Kristo inapotulia.
Siri hiyo ilikuwepo. Unajua kwamba katika Agano la Kale kulikuwa na wakati ambapo watu walikuwa katika machafuko,
na kisha Eliya,
nabii wa Mungu, akasema, vema, mimi ndiye kichwa, mimi ndiye niliyemwakilisha Mungu. Wakati huo sawa.
Na kisha kulikuwa na manabii wa Baali, kulikuwa na manabii 450 wa Baali, na walisema sisi ni sauti ya Mungu.
Na kisha Eliya akasema, la, mimi ni sauti ya Mungu. 450 hadi 1. Na kisha watu hawakujua la kufanya, na ndiyo maana Eliya alisema,
akasimama mbele ya watu, akawaambia watu, tufanye makubaliano.
Hebu tuweke
ng'ombe
juu ya madhabahu,
na kwamba manabii 450 wa Baali mlilie Mungu, nami nitaweka ng'ombe mwingine
kwenye madhabahu nyingine.
Na Mungu aliyepeleka moto na kumteketeza ng'ombe huyo, huyo ndiye Mungu.
Na watu wakakubali. Na ndipo wale manabii 450 wa Baali walianza kulia asubuhi, wakaamka, wakaweka ng'ombe, wakamkata vipande vipande, kwa sababu katika Agano la Kale walifanya kazi kama hiyo kwa dhabihu. Bali kuweka ng'ombe juu ya madhabahu pasipo moto
hakukuwa na akili ya kawaida, kwa sababu wazo ni kwamba moto unateketeza mnyama ili dhabihu ikubalike mbele za Bwana. Na kisha manabii walianza kulia asubuhi, Baali, jibu ili watu wajue kwamba sisi ni sauti inayomwakilisha Mungu. Asubuhi ikapita na alasiri ikafika, na walikuwa tayari wanapiga kelele,
wakipiga kelele kama vile vikundi fulani huko nje wanavyofanya, wakilia kwa ajili ya uweza wa Mungu na kusema, dhihirisheni nguvu zenu.
Dhihirisha nguvu zako. Na wakaanza kuumiza miili yao na kumwaga damu.
Na kisha Eliya, vizuri, kwa sababu ya usalama aliokuwa nao, alisema, tazama, labda Mungu yuko likizo. Endelea kulia, au labda amelala. Akaanza kuwadhihaki, kufanya mzaha. Alisema labda ana shughuli nyingi tu na hawezi kuwasaidia. Kwa hiyo walipochoka na hawakuweza kuvumilia tena, alisema, sawa, sasa ni zamu yangu.
Ndipo akamweka yule ng'ombe ndani. Akawaambia, mchimbeni ng'ombe handaki, mniletee mitungi 4 ya maji
na mawe 12 yakiwakilisha kila kabila. Hizi ni nyaraka zangu 14.
Aliweka mawe 12 yakiwakilisha makabila 12 ya Israeli, makabila 12 ya Israeli. Na kisha haikuwa kazi rahisi kwa sababu ilikuwa milimani. Walilazimika kubeba maji hadi walipojaza kabisa shimoni.
Ndipo Eliya akasimama akasema, Bwana,
ili watu hawa wajue kuwa mimi ni sauti yako hapa duniani na kwamba watu hawa ni waongo, nijibu kwa moto. Na ghafla akaondoka, moto mwingi ukatoka angani namna hii na kuteketeza nyama yote ya ng'ombe na hata kukausha maji kwa sababu ya moto ulioshuka. Na watu wakasema, Yehova na Eliya
wanazungumza kwa watu.
Manabii 450 wa Baali ni waongo na Mungu hasemi kupitia wao.
Ndugu, na wakati unakuja ambapo huduma ya kukua katika neema
anawaambia watu, tazama Bwana, hii hapa sauti ya Mungu.
Na Mungu atajibu. Ninapinga mafundisho hayo yote ya uongo. Nakupa changamoto
kwa unyenyekevu kama wapendavyo, mbele ya watu, mbele ya kamera.
Niletee habari zao, tuone kama zinaendana pamoja na injili ya kutotahiriwa. Mungu hasemi kwa ajili yao. Mungu anazungumza kupitia kinywa hiki kilicho hapa.
Mimi natangaza leo, ninatangaza siku hii kupitia kamera za mtandao
na kamera duniani kote na ushahidi.
Natangaza kwamba wamekosa alama. Ukitaka kumjua Mungu,
inabidi unisikilize.
Ikiwa unataka kuweka maisha yako, inakupasa kunyenyekea utume huu
kwa huduma hii ili waweze kuelekeza maisha yao vyema kwa Mungu.
Maana wote wamekosa na ni yatima. Wanaotukosoa ni yatima, hawana baba.
Wako katika hali ya uyatima. Hawajui baba yao ni nani. Hawajui mahali ambapo nia ya Kristo iko. Hawana kichwa. Ni mwili usio na kichwa unaotembea huku na kule na haina mwelekeo.